Tendea haki mashabiki wake, wametendea haki dhamira kubwa ya mpira wa nchi hii, wamezidi kuendelea kuwaaminisha wale ambao wanafikiri labda ligi yetu ni dhaifu, hasa ambao wanatoka nchi za mataifa tofauti tofauti, kwa maana hivi karibuni soka letu limekuwa kwa kasi na pengine kuna watu labda wamekuwa na wasiwasi wakihisi ni promotion. Leo uwanjani kulikuwa kuna mtu kama Solomon Kalou, kulikuwa kuna mtu kama Alexander Song. Hao wote ni wachezaji wakubwa sana, na watakapoondoka hapa naamini wameondoka na kitu ambacho pengine kwa soka la Afrika hawajawahi kushuhudia tukio la namna hii, labda katika matukio yale ambayo yanahusiana na fainali mbalimbali za AFCON na kadhalika, ndio pengine unaweza kukuta tukio kubwa la hivi, lakini kwenye local football ni ngumu na ni nadra sana kukuta maandalizi makubwa namna hii, kuanzia performance ya wasanii. Nimeona mtu kama Tundaman amekuja na ubunifu wake. Zuchu ameonyesha ujasiri mkubwa naye amekuja na ubunifu wake. All in all, kimsingi maandalizi yamekuwa makubwa na wametenda haki. Nikija kwa upande wa mchezo wenyewe, nimewaangalia wale St George. Nakumbuka Kiemba kuna wakati aliwahi kugusia kwamba ukienda Ethiopia ni sehemu ambayo utakimbia zaidi ukiwa huna mpira, inawezekana ikawa hata mara tatu ya namna ambavyo ungeweza kukaa na mpira. Yaani mnaweza mkatumia zaidi ya dakika 60 kati ya 90 mkiwa mnautafuta tu mpira nyie, na leo walifanya hivyo hivyo. Ukiacha burudani ya kina Zuchu, ya kina Tundaman, performance ya watu kama kina Adamu Mchomvu, DJ Jose, burudani nyingine ambayo pia tumeipokea leo ni burudani kutoka kwa St George. Licha kwamba wamefungwa, lakini wamekonga nyoyo za watu wengi kwa namna ambavyo wameonyesha umahiri wao wa namna ya kupiga pasi, wanavyoondoka katika eneo lao la nyuma, wanajiamini. Mtu kama Gachu, mchezaji bora msimu uliopita katika ligi ya Ethiopia, naye ameonyesha kiwango kizuri vile vile. Bwana Abel kidogo angepata bao lakini akazidiwa maarifa. Nikija kwa upande wa mshambuliaji mpya huyu ambaye nadhani itakuwa mjadala pia, nafikiri ni mchezaji mzuri ambaye nimeangalia mikimbio yake kwenye engo moja. Ni mtu ambaye alikuwa anakimbia sana kwenye space. Yani unajua mshambuliaji mara nyingi unapima vitu vile akiwa na mpira na akiwa hana mpira. Na mshambuliaji ambaye hana mpira akiwa anakimbia kuonesha options, anipigie pass maeneo fulani, maanake huyo mshambuliaji ana kitu. Kwa nafikiri ni namna gani ya viungo kuweza kusoma movement zake na kupiga pass kwa mapema, kupiga pass kwenye space ambazo anaonyesha kwenda kukimbia, anajua kukimbia mikimbio ambayo inatoa fursa kwa timu kuweza kutengeneza nafasi. Ouattara, nafikiri kitendo cha mashabiki wa Al Hilal kuonesha kumpiga makofi wakati anatoka katika klabu ile na kumwimbia, nafikiri hawakufanya makosa. Haijatokea kwa bahati mbaya, ni wanapiga clinical passes, wanajua kudribble, ni wachezaji wazuri na nafikiri Simba imeenda kuongeza kasi katika eneo la final third, kwa sababu msimu uliopita sehemu ambayo walikuwa na changamoto kubwa pia ni kwenye final third, kwa maana ya tunapokuwa tumepata mpira tumevuka katikati ya uwanja tunafanya nini? Tunakimbia au tunaishia tu kukimbizana na mpira? Sasa wana wachezaji wengi ambao hawakimbizi mpira, wanakimbia na mpira, alafu wana uwezo wa kupiga pasi nzuri katika maeneo husika kwa haraka. Nafikiri ilikuwa inahitajika tu linki ndogo kati ya wao na mshambuliaji wao mpya, pengine wangeweza kupata magoli zaidi, lakini kwa haraka haraka Simba amefanya usajili ambao umetibu madhaifu yao kwa mchezo. Unaweza kuona kwa kiasi kikubwa kuna kitu ambacho kinaonekana kwamba hawajasajili kuongeza nguvu, no, wamesajili kuziba madhaifu ambayo walikuwa nayo, na ni mapema sana kuweza kuconclude, lakini kimsingi kwa aina ya wachezaji, kwa maana technical abilities, nafikiri ni wachezaji wazuri na naamini kwenye msimu huu Simba wataendelea kuwa na kikosi imara ambacho kinaweza kuchallenge kuhusu ubingwa.